Kwa nini nazungumza hivi? Kwa mfano pambano lililopita tulifanya vizuri. Wakati mwingine unaweza kukuta kwamba mdhamini anatoa hela nzuri, lakini mpaka ile pesa ifike, ukweli huu ufike kwamba kwetu na ifike kwa bondia, inakuwa changamoto sana. Na wakati mwingine wanatarajia kwamba sisi tufanye vitu vikubwa, umeona? Na pambano haya yanaporushwa live unatarajia kwamba inawezekana ukawa unasema bwana tunakupa milioni 20, lakini inawezekana ikamfikia Jay Msangi milioni 10 tu. Sasa katika hali ile na wao wanategemea vitu vikubwa sisi tuvifanye kwao. Kwa hiyo unakuta sasa mahesabu yetu tunayafanya kuweza kuwalipa mabondia, wakati na changamoto hiyo waziri alizungumza. Inawezekana wakati mwingine tusilaumu sana mapromota, lakini vivi tuangalie hizi sources za hizi fedha zinakotoka mpaka zinamfikia. Mimi ni ukweli, kwa mfano nikwambia, nimekuwa nimeshangaa sana pambano lililopita, television moja iliweza kunidhamini mimi, lakini kwenye pesa tulichukua kama 10 hivi, lakini kwenye mkataba tumeona 18. Hatujui nane imepotelea wapi. Sasa unajikuta kwamba wewe kwenye mahesabu yako unafikiri kwamba unakwenda una 8, 18 ambao ushapanga kuwapa mabondia kiasi hiki na hiki, lakini siku ya siku inakuja mkononi 10 tu. 8 imepotelea wapi? Wanajua mabidomeni. Kwa hiyo wakati mwingine kama hii sasa, baadaye unaambiwa bondia nani, promoter tapeli. Lakini sio promoter tapeli, wangeangalia, sio usiangalie umejikwaa, je, the motive amejikwalia wapi huyu? Kwa hiyo sisi tusiwalaumu sana mapromota. Wakati mwingine wanaweza ukajipanga kabisa, wanasema kwamba budget yangu ya mabondia huyu analipwa milioni 10, huyu atalipwa milioni 8, kwa hiyo hapa nina udhamini wa milioni 18. Unakwenda siku ya siku unaletewa milioni 10, 8 iko wapi? Ukiuliza mimi kweli kuna kampuni ambayo mpaka sasa hivi imeniandikia barua kunifungia kwa sababu nime question kwamba milioni 8 iko wapi. Nime question sasa hivi ninavyozungumza, nafikiri hivi karibuni watatangaziwa Tanzania kwamba Msangi amefungiwa kufanya na media fulani. Na sio kwamba tatizo ni kwamba nime question mambo ya muhimu, lakini kwamba changamoto kubwa tunazipata. Lakini sasa uki question vile unaambiwa kwamba aha, wewe unauliza hivi utatengenezwa figisu. Bwana Msangi kawatapeli, Msangi bwana kachelewesha pambano lisifanyike, Msangi sijui kafanya hivi. Wewe unatengenezwa program ile. Sasa yule ambaye middleman, mtu wa kati yule anachofanya lazima atengeneze vile ili apate support ya kampuni, kwa sababu it's a corporate. Aweze akaamua yeye mwenyewe. Sasa akikutengenezea zile figisu, wale viongozi wa juu wanapitisha wasema da, kweli Msangi kachelewesha pambano, Msangi hajalipa mabondia, Msangi. Kumbe vile vitu havipo kabisa, na wala hupewi muda wala time ya kwenda mbele yao kwenda kuzungumza. Kwa hiyo hili sisi kwetu inatuumiza sana. Mimi nilikuwa nasema kwamba viongozi waangalie, hata watu ambao wamewapa madaraka ya kusimamia haya mapambano yetu waangalie wakati mwingine wako tayari kumweka mtu ambaye hana vigezo na hawezi kutengeneza ili mradi waweze kuishi naye kwa pamoja. Lakini sisi ambao tuna uwezo mkubwa wa kufanya hivi na tumepambana kwa muda mrefu na kwamba kazi zetu wanaziona, tunawekwa pembeni na tunaambiwa kabisa unafungiwa kufanya shughuli zako na sisi ambao kampuni fulani, kwa sababu tu kwamba kuna watu fulani pale hujaweza kuwapa pesa. Haya mambo mimi yananumiza sana, na nafikiri kile hichi kwamba kwa waziri mwenye dhamana na michezo, najua kwamba umetatua migogoro mingi sana especially katika mchezo wa mpira. Leo tunaona hata kwenye Simba na Yanga kumetulia michezo. Actually, Dr. Harrison Mwakyembe amefanya vizuri kwamba michezo imetulia kabisa, na hata kwetu huku ameweza kutupa TPBRC, kamishna mchezo wa ngumi wa kulipwa, imekwenda vizuri kabisa. Lakini vile vile na ameweza kushawishi makampuni yaweze kutusaidia. Naomba aliangalie ili kwa jicho lingine, ikiwezekana kama ananisikia basi tuweze kukutana na kwamba tumpe matatizo na changamoto tunazozipata. Na wakati mwingine hizo ambazo alizosema kwamba mapromota wanashindwa kuwalipa mabondia, lakini asiangalie tu kwa mapromota, kuna sababu nyuma yake ambazo mikataba yetu haireflect pesa tunayopata.